Karibu tena katika kipindi hiki cha leo Science Practical, na leo tupo katika Physics Practical. Tutaangazia maeneo muhimu ambayo tunapaswa kuconcentrate, aidha kusoma kama ni mwanafunzi, lakini vile vile kufundisha kama ni mwalimu ambayo anafundisha, kuweza kuandaa wanafunzi aidha wa school au private candidate. Nikukaribishe uweze kujifunza katika kipindi hiki. Katika Physics Practical tuna 2A, 2B, 2C. Hii ni category ya examination ambayo ipo sasa. Tutaangalia how the student is going to be prepared, namna ambavyo watakwenda kuandaliwa au kujiandaa wenyewe waweze kuwa vizuri katika pale ambapo wanaenda kufanya mitihani yao ya mwisho. Tukitizama hapo title inajionyesha Physics Practical Area of Concentration, na tutaanza kuangalia topic hadi topic. The first topic ni mechanics. Mechanics tutaangalia vipengele vifuatavyo. The first tutaangalia simple pendulum experiments. Simple pendulum experiment, hakikisha mwanafunzi unafanya mazoezi ya kutosha na uweze kuinteract na experiment tofauti ili uweze kufanya mazoezi uweze kujua about acceleration due to gravity. Hiyo ndo title kubwa katika simple pendulum. Na objective nyingine ni properties of matter, properties of matter. Kwa hiyo jitahidi uweze kufanya mazoezi katika vipengele hicho hapo, kwamba properties of matter tutaangalia kuna density kama unavyoona hapo, density of mass kwa kutumia Archimedes principle, that is properties of matter. Another lesson we have principle of moment and the equilibrium. Ni kipengele ambacho pia unapaswa kutizama experiment tofauti. Kuna verification, kuna determination of a mass of an object, determination of density of ruler, determination of density of liquids, determination of mass of metal. Those zipo katika principle of moment. Kwa hiyo mechanics tuangalie vipengele hivyo vitatu: simple pendulum, ile kuna properties of matter, and then principle of moment and equilibrium. Hiyo ni topic muhimu. Ukiwa na shida ya maswali au challenge yoyote kuhusu physics, usiache kunipigia kwa namba ambayo itakuwa inapita, au tunasema namba ni 0620 22 61 09, 07 0620 22 61 09. Topic ya pili ni light. Tutaangalia light experiments kuhusu light na light ambayo iko suspective, tunasema ni refractive index of water. Utaniuliza kwa nini hujaweka light nyingine, reflection, refraction, refractive index of glass block, verification of law of reflection. Nadhani tutaweza kuzungumza vizuri, nitakueleza kwa nini sijaweka hivyo, lakini zingatia uweze kujua refractive index of water. And then topic ya tatu ni current electricity. Current electricity, kipengele cha kwanza katika current tunaenda kujua about Ohm's law, Ohm's law experiment. Katika maandalizi lazima ufanye maandalizi ya kutosha, uweze kujua maswali, uweze kufanya experiment na uweze kusolve kabisa. Ukipata experiment, tafuta data, just solve. Kama uelewi, just ask, uweze kutatua changamoto. Na ya pili ni electromotive force. Electromotive force Itakuwa na internal resistance of a dry cell. Kwa hiyo ni EMF and the internal resistance. Kwa hiyo ni topic ambayo ipo ndani ya Ohm's law, lakini ni tofauti katika objectives. Another topic katika electromotive force and the internal resistance tunaweza kuisoma kutumia ammeter ambayo inakuwa ni main apparatus ambayo dry cell zipo, switch, connecting wires, hivyo ni vifaa ambavyo ni common, lakini kwa kutumia ammeter without voltmeter you can use to find the electromotive force, and then by using voltmeter it is possible to solve the EMF and the internal resistance. And then katika current electricity tunaenda kumalizia na meter bridge method. Meter bridge method na kipengele kimoja kabisa ambacho determine the determination of unknown resistance of a resistor. Unaweza ukajiuliza katika meter bridge kuna unknown resistance peke yake? Yes, yanaweza kuwa maswali tofauti kulingana na level yetu ya kudetermine resistance of a standard resistor, ambayo inaweza ikawa parallel connection, inaweza ikawa one resistor ambayo imekuwa fixed and hidden unknown. Yote yanawezekana. So be prepared on these practicals, current electricity, light experiment and the mechanics experiment. Nadhani hapa ukikaa vizuri katika maswali haya ya topic tatu, na utaenda kukutana na maswali ya topic mbili tu uweze kufanya mtihani wako. Lakini vile vile usisahau kuhusu introductions, namna ya kuchora graphs, namna ya kutafuta scale, namna ya kujua slope location, the best graph. Ni vitu ambavyo mwanafunzi anapaswa kuvifahamu. Kwa hiyo anapaswa kufahamu kwa kufahamishwa, kwa kujifunza, lakini pia unaweza ukajifunza kupitia vipindi vyetu katika masomo yetu kama haya, lakini sio yote yapo katika sosi hii. Unapaswa kuwasiliana nami tuweze kujifunza. Ni wanafunzi wengi wanasoma kupitia sisi na wanafaidika na wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na uwezo wa kujibu maswali ya practical. So nadhani hicho ndio kitu ambacho nilitaka tufahamu leo, nitatue challenge hii ya ni vitu gani ambavyo vinatoka, ni vitu gani ambavyo vinaletwa muhimu. Sasa kwa wakati huu tujiandae katika vipengele hivyo. Mechanics umetizama, light, current electricity, nadhani ni topic zetu ambazo ni muhimu. Kwa wakati huu niseme sina la ziada, nikushukuru sana uweze kuchukua hatua hii na kuanza sasa mara moja kusoma na kujiandaa vyema. Karibu tena katika vipindi vingine, uwe na wakati mwema na masomo mema pia.